Hello.
Yes, hello.
Yes.
Habari leo, brother?
Nzuri.
Nzula na hukumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Okay.
Tupo ndani ya Sizikwi Nayo.
Okay.
Umetuma ujumbe ukasema kwamba uko na jambo, sio?
Nimetuma.
Aya, ni zamu yako, tuambie kuna nini jamani?
Sema kuna muda nilikuwa nafanya kazi Karen kama gardener.
Ulikuwa unafanya kazi katika mtaa wa Karen.
Ya, kama gardener.
Wewe ulikuwa gardener.
Yeah.
Oh, aliyekuajiri alikuwa ni bwenyenye hivi.
Yeah, lakini ni mama mmoja tu.
Oh, ni bosi wako alikuwa mwanamke na wa umri kama miaka mingapi hivi?
Yeah. Alikuwa somewhere 60 hapo 65.
Na alikuwa ni mtu mzima.
Alikuwa mtu mzima.
Kwa hivyo katika hili boma hakukuwa na mwanaume.
Hakuwa na mwanamume.
Okay, endelea.
Sasa alikuwa na watoto wake, lakini hawakuwa wanakaa hapo, walikuwa wanakaa mbali mbali, lakini si mbali sana, walikuwa wanakuja mara kwa mara.
So kwa kifupi ni kwamba katika hili boma wewe ndio ulikuwa unaishi na huyu mama.
Mimi tu na yeye.
Hakukuwa hata na mfanyakazi wa kumpikia?
Ah, hapana, hata hakuwa anakaa nyumbani sana, alikuwa anakuja tu, siku zingine ako safari, siku zingine ako kazi. So mimi ndo nilikuwa nakaa huko sana.
All right.
So mtu alikuwa anatembea hapo ni watoto wake, bibi wa vijana wake, so ndo walikuwa wanakuja hapo. So kuna kijana mmoja wake ndo alikuwa anakuja hapo frequently, sasa ndo tulikuwa tumezoeana na yeye.
Alikuwa ni kijana mtu mzima.
Yeye ana familia, kuna mke na watoto.
Oh, ni mtu mzima.
Mtu mzima, ako almost 40 hapo.
Oh, hata na kuzidi umri.
Sana, ya.
Okay, ehe.
Sasa alikuwa akikuja ananipigia simu eti anakuja, naenda namfungulia gate. Kuna gate mbili, ya kwanza ya kuingia kwa barabara na nyingine ya kuingia kwa nyumba, kwa compound. Sasa kuna siku moja alinipigia simu ananiambia niko njiani na nifungulie gate. Kaenda kama kawaida nikamfungulia gate ya kwanza. Ya kwanza nikimfungulia juu siwezi tembea ndo aende kumgoje huko akiendesha gari ndo nifungulia ya pili. Akaniambia ingia ndani ya gari nikupeleke hiyo ya pili ushuke ndo nifungulie. Nikaingia ndani ya gari hapo nikuendesha polepole. Unaendesha polepole, anapitisha mkono anataka kuniguza.
Ulikuwa umeketi katika kiti cha mbele cha
Ya kiti cha mbele.
Okay, ehe.
Akapitisha mkono.
Alikuwa anapitisha mkono wapi haswa?
Anataka kuguza my manhood.
Ai, anataka kuguguza hapo mbele.
Yeah.
Huyu ni mwanaume mwenzako ambao unasema kwamba ni mtu ambaye ako katika miaka 40 na ni mtu ambaye ako na mke na watoto.
Na ni mtoto wa tajiri yako.
Yeah, ni mtoto wa tajiri yangu.
So anateremsha mkono, ananyosha mkono, anataka kushika uume wako.
Yeah.
Ehe.
Kwangu ilikuwa so strange, nikashangaa, nikamuuliza ni nini. Akacheka akiniangalia, akamwambia unafanya nini? Hakuongea. Akaendelea kupitisha mkono. Mimi nikatoa huyo mkono wake nikarusha huko, nikamwambia mimi tunafanya sipendi, nikamwambia acha nishuke mimi niende kufungulia gate. Akakataa, tukaenda tukaenda, nikafika karibu na gate ndo nikamwambia mimi nifungulie, alikuwa ameroka ni hiyo mlango yangu. Akaona nimeresist, akafungua, nikafungua gate, nikaingia. Angalia, alikuwa anaangalia, alafu ndo akakuja akaanza kuniongelesha. Hiyo siku nilikuwa peke yangu, hakuwa na mtu mwingine. Akaniambia nimekupenda, ni kijana handsome, eti kuna vitu tunaweza fanya.
Anakuambia kuna vitu mnaweza fanya. Vitu kama gani?
Vitu gani?
Ukulima ama ni kitu gani?
Ndio nilimuuliza tunaweza fanya nini na wewe nini? Alikuwa anaongea ni parables. Mimi nilikuwa namuelewa, lakini sasa nikamwambia utafanya aje na wewe?
Yeah, ukajifanya
Ukajifanya kama umuelewi, eh.
Nikamwambia utafanya aje na wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume, si mwanamke. Akaniambia hivyo tu. Sasa alikuwa anajifanya fanya, lakini nikamwambia mimi siwezi fanya vitu kama hizo.
Mi si shoga.
Kwa hivyo alikuwa anataka ufanye mapenzi na yeye.
Yeah.
Ukamwambia kwamba mimi si shoga.
Nikamwambia mimi siwezi fanya. Nadhani sawa, lakini ufikirie je, hata ukiniambia kitu yote naweza kufanyia.
Anajaribu kukutongoza sasa.
Nikamwambia vitu tunasema siwezi fanya. Na ilikuwa siku ya kwanza, ikafika jioni, akatoka kwa nyumba akaingia kwa gari, nikamfungulia geti akaenda. Sasa kutoka hapo ananiandikia message, ananitumia picha,
Anakutumia picha gani?
Picha zake za utupu zake.
Picha za uchi wake akiwa hana nguo, hana nguo ya chini.
Yeah.
Yeah.
Anakuonyesha sehemu zake za nyeti.
Zingine ana download anatuma, alafu anatuma hizo video zingine chafu chafu.
Video za mashoga.
Yeah.
Na anaweka caption gani? Ujumbe gani alikuwa anaandika?
Sasa anatuma alafu anasema tunataka tufanye hivi ama tukue hivyo.
Sasa yeye ndo alikuwa akufanye ama wewe ndio umfanye?
Alikuwa anataka wewe ndio umfanye.
Hakuwa anasema yenye alikuwa anataka, lakini na muda sasa ilifika.
Yeah.
Ilifika nilikaa hapo kama miezi kama 8 hivi.
Yeah.
Ngoja nikasema hapa siwezi kaa, nikarudi nyumbani. Sasa ni nyumbani kufika hapo December nikapigiwa simu nikaambiwa kuna kazi nyingine imepatikana ya rafiki huyo mama.
Yeah.
Anataka mtu wa kazi. Alafu mimi nikasema juu nyumbani sasa sina kazi, acha nirudi. Nikarudi, lakini nikaenda mahali nyingine.
Na mama, wakati uliacha kazi, mama kukuuliza kwa nini umeacha kazi?
Nilimwelezea juu nilikuwa na issue na baridi, ilikuwa side za hapo. Unajua karibu na hapo karibu na Ngong baridi, sikuwa naelewana nao sana. So nilikuwa nimerudi.
So ulimwambia kwamba wewe unaacha kazi kwa sababu ya kijibaridi.
Yeah, tena nikasema tu acha nirudi.
Lakini kwa akili yako ulikuwa unaacha kazi kwa sababu mtoto wake wa kiume anakutongoza anataka mfanye mapenzi ya jinsia moja.
Naam.
Alright, ukarudi tena kwenye kazi?
Lakini mahali nyingine sasa, lakini ilikuwa haikuwa mbali sana, ilikuwa karibu.
Yeah.
Sasa ikafika hapo 2019 hapo ikiisha COVID ilikuja.
Yeah.
Hiyo kazi ikaisha.
Yeah.
Sikuwa na kazi. Sasa lakini nilikuwa nakaa hapo karibu.
Yeah.
Sasa huyo jamaa alikuwa na duka.
Yeah.
Hotel. Sasa juu nilikuwa na before tuanze kunionyesha hizo vitu, nilikuwa naenda kwa duka yake kama sina kazi, nakaa kwa duka yake. Nyuma ya duka ako na room.
Yeah.
Iko na nini PC, nini computer.
Yeah.
So nilikuwa naenda naweka movie huko naangalia. So nilikuwa nimezoea. No, before nirudi huko kazi, alikuwa amekaa sana bila kuniongea. Nikasema maybe ameacha hizo mambo sasa. Hakuna kazi na kuna COVID, hata mimi niende huko kwa room yake mimi niangalie movie, juu shop ni duka, kuna watu wengi.
Yeah.
Kuna kitu atafanya. Kaenda kwa, nilikuwa naenda na msalimia namwambia hata niingia hapo nyuma kwa room ya CCTV, ilikuwa CCTV control room tu hapo sasa nyuma hakuna kitu kingine, ni CCTV na computer tu.
Yeah.
Niangalie movie tu. Naangalia naona huko mbele kwa naangalia kwa CCTV watu wametoka. Sasa watu wakitoka ndo wanakuja, narudi hapo nyuma.
Yeah.
Sasa hapo nyuma mwingine akakuja akaanza kuniongelesha. Mimi nimevaa headphones, simu si respond. Akaanza kufungua simu yake, akaanza kufungua gallery, akunionyesha hizo video.
Huyu jamaa mwishowe mlifanya naye mapenzi?
Sasa ilifika muda nilikuwa na shida fulani ya pesa. Nikasema sasa hapa hakuna mtu tunajuana na yeye. Nimuitishe pesa nione kama nitasolve hii shida.
Ukamwitisha pesa?
Nikamwitisha pesa.
Yeah.
Akaniambia nitakupea lakini with conditions.
Yeah.
Nitakupea lakini utakubali kitu nafanya. Siku nyingine akaniambia nikujie pesa. Nikaenda kwa hiyo duka, nikaingia hapo nyuma kwa nini, kwa hiyo room ilikuwa naangalia movie.
Yeah.
Huko nyuma customer wakaisha, nikaona amekuja, tunaangalia kwa nini, kwa CCTV, naona amerudi hapo nyuma.
Yeah.
Na pesa. Niambia hizi pesa nitakupea lakini nataka unifanye. Sasa yeye alikuwa anataka nishiriki mapenzi na yeye akuwe mwanamke.
So alikuwa anataka yeye awe mwanamke, wewe mwanaume.
Yeah.
Na hii pesa alikuwa anakupa ilikuwa ni shilingi ngapi mpaka?
Pesa ngapi?
Ilikuwa 17K.
17,000.
Yeah.
So kwa kifupi ni kwamba pesa ulichukua na ulimbomoa.
Hapana, sikufanya hivyo.
Ha?
Nilikataa nikamwambia kama unataka kunisaidia nisaidie, lakini tunataka
Ndugu yangu ndugu yangu,
Una uhakika? Unajua hapa ni Sizikwi Nayo, unafunguka tu.
Tupo ndani ya Sizikwi Nayo. Pesa ulichukua na ukambomoa ama pesa hukuchukua na ubomozi haukufanya?
Sikukubali juu aliinsist sana. Akainsist akasema basi kama hutaki basi acha mimi nikufanye. Nikamwambia mimi siwezi kuwa mwanamke. Sijajaribu hiyo kitu na siwezi.
So kwa kifupi ni kwamba pesa hukupata pia.
Sikupata, alikuwa hasa aliturn violent.
Oh, aliturn violent.
Yeah, akataka kunishika kwa nguvu.
Ataka kukubaka.
Yeah, akanifua nguo hapo ndani. Akakuwa violent juu ilikuwa jioni na watu ikifika saa 1 COVID watu walikuwa wanaenda, hawakuwa wanatoka.
Yeah.
Sasa kwa violent mimi nikapiga nduru. Juu watu nini zilikuwa hapo karibu zilikuwa zimefungwa.
Yeah.
Akaogopa, akafunga duka huko mbele. Ndo akarudi hapo nyuma sasa kuniongelesha. Akaniambia usijaribu kuambia mtu hata siku moja.
Yeah.
Nikasema Pesa yake akaeka, nikatoka. Sasa wakati nilitoka nikamwandikia message. Kumwambia kitu umenifanyia ni mbaya, lazima niambie bibi yako juu nilikuwa na namba ya bibi yake. Ita niambie bibi yako ama niambie ama ni post online. Kaanza kunithreaten na akisema ukifanya hivyo nitakupeleka kotini.
So kwa kifupi ni kwamba huyu jamaa
Alikulawiti ama hakukulawiti?
Ah, niliresist.
Uliresist, lakini nusra kulawiti.
Eh, aliniumiza juu alikuwa na makucha, alinigwara sana. Alikuwa na
Alikugwara. Sasa brother, eh?
Sana.
Kwa kifupi ni kwamba hii story iliishia vipi? Mlimaliza vipi na huyu jamaa?
Sasa unajua mimi nilikuja siku moja alikuja kuna siku moja tulikutana na yeye akakuja akanipea gari. Yaani alikuwa ametembelea hiyo mama alikuwa anafanya kazi. Sasa nimekuja anajua kuendesha gari, si nipe gari nikutolea kwa nini kwa gate. Kwenda kutoa nikaguarisha gari yake. Sasa hapo ndo shida iliingilia. Akaniambia lazima gari yangu ama sasa ile kitu likaa sasa nataka tufanye na wewe. Sasa hapo siku nyingine akakuja akaniita tuende kwake, watoto bibi yake ako nyumbani kwake.
Bro, nataka tu kwa kifupi kwa sababu ya muda.
Yeah.
Huyu jamaa mlikuja mkafanya na yeye mapenzi ama au mkuwahi fanya mapenzi na yeye?
Kufanya mapenzi na yeye.
Au kuwahi fanya mapenzi na yeye?
Sikuwahi fanya mapenzi na yeye.
Una uhakika, uko na uhakika kabisa kwamba huyu jamaa hukuwahi fanya mapenzi na yeye?
Sikuwahi fanya mapenzi na yeye.
Na mpaka leo toka 2019 mpaka leo hamzungumzi?
Tunazungumza, lakini sasa juu ya hiyo alikuwa anasikia mimi niko na interest. Ndio kila siku anashinda akinitumia message akiniambia atanitumia pesa niende juu. Alikuwa anasikia niko na interest juu venye nilikuwa na response.
Na kama tayari nikuulize, kama tayari ushajua anataka nini na wewe hutaki, kwa nini unaendelea kuongea na yeye? Kwa nini hujawahi mblock?
Sasa sikumblock. Ile siku nilimwambia nitamsema kwa bibi alinithreaten. Ananiambia atanishtaki, so sikuwahi ku nini ku block namba yake mahali popote. Mahali block tu ni Facebook peke yake, alikuwa anatuma hizo picha.
Na so as we speak right now bado mnazungumza na yeye?
Asizungumzi naye, imekuwa miezi kadhaa.
Na kazi ulitoka huko?
Na pia kazi ulitoka?
Ah, hiyo kazi nilitoka huko.
Na kama tayari ushajua tabia zake mpaka leo, mbona usimblock kwa simu pia?
Nilisema sitamuongelesha na sijaijibu kitu yote yake.
Okay, sawa bro.
Na kitu fulani ni hiyo mtu alikuwa wa kanisa, alikuwa kiongozi wa kanisa.
Binadamu huwezi ukajua mtu ameficha nini ndugu yangu. Mavazi ya nje na mwonekano wa nje yanaficha mambo mengi. Kikubwa ni kwamba uliponea akukulawiti na kila alichokuwa nataka mfanya hamkufanya na afya yako bado uko nayo. So nadhani kwamba next time too you need to be very curious, eh?
Yeah.
Ni kwamba ni mtu aina gani unakutana naye na mnaongea nini. Ukishajua kwamba mtu anataka kitu ambacho huwezi ukafanya, iko nje ya imani yako, you stay away from them. Na me I'm surprised kwamba mpaka leo huyu jamaa hujawahi mblock. I'm surprised. Bado unampa nafasi ya kukuongelesha and yet unasema you are not interested.
Lakini unajua uzuri mimi siko karibu naye, niko mbali sana naye.
All right bro. It's okay brother.
Okay.
Sisi tunakutakia kila laheri, but next time mazee kuwa makini sana ni mtu aina gani unatangamana naye, sio?
Okay.
Ili uweze ukazikwa naye.
Sizikwi Nayo. Nzula Makosi na Wycliffe Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe nayo.